Poa.
Bwana, hongera sana, ushindi wa kishindo kuelekea mchezo mkubwa.
Yeah. Ndo kitu ambacho we were expecting, because when we couldn't get results, automatically our souls, our hearts tungekuwa like yani demoralized kuelekea mchezo unaofuatia. Hiki ndo tulichokuwa tunakihitaji, ndo tulichokuwa tunatarajia kwenye mchezo wa leo. Ushindi mkubwa.
Dozi imekuwa kubwa sana. Haoni kama mnawatisha wanaokuja wanaofuatia mbeleni?
Sio tunawatisha, usiende mbali sana, unazunguka kaka, unazunguka. Tunawatisha wakina nani? Hawa wenzetu wa upande wa pili walio draw jana, yani hao ndo tunawatisha sana, hadi wanatamani yani mechi isogezwe kila siku.
Mwezi wa tatu sio mbali.
Sio mbali. Yani it's like you see this February it has 29 days. Yani hii hapa Machi naiona. Ukiongea hivyo unawaogopesha. Kwa hiyo yani muda mwingine inabidi ukiwa unaongea tunongonezane hivi, ni imeshakuwa kama tunauziana tunauziana tujitu ambato ni ambato hatustahili. Tunanongonezana pembeni au tunauziana pembeni. Wakisikia utakuta watu wanakufa na pressure huko.
Msemaji wako anakuambia kwamba anaamini ndani ya mwezi wa tatu kuna mtu atampiga 10. Unahisi kwamba hizo 10 ndio zinaenda kwa mtani wako?
Kabisa. For this the team it has no up and upside down. Yani haina upana, haina urefu, haina yani wembamba, hujui uiweke mstatili, uiweke mraba. Unashindwaje kuipiga magoli 10? Unashindwaje kuifunga goli 10?
Kiburi hasa ama nguvu ya kukufanya uongee hivyo ni nini hasa?
Unamwona Okello alichokifanya leo, kiburi hicho. Cha kwanza Okello Depo. Yani sajili hizi za dirisha dogo zimeshatupa yani opportunity ya kwamba sisi ni wakubwa. Sisi tunaenda kufanya vitu vikubwa. That's why you see me, I can speak, I can stand, I can speak with TVE while I'm confident. Yeah.
Umemtaja Depo, mchezo wa kwanza dakika chache alizopewa amepata goli. Huu ni usajili wa namna gani?
Ni usajili ambao unajua mchezaji ukimsajili for the first match, ni wachezaji wachache ambao ukimsajili siku hiyo hiyo anakupa matokeo. Ni wachezaji wachache. Hii sajili unaona kabisa ina impact kubwa hapa katika dirisha dogo. That's why unamuona ni mchezaji mkubwa na ame show up kwamba mimi hamjafanya vibaya kumnisajili wala hamjakosea kunisajili. Muone Okello sawa hajafunga, lakini you can see what he was doing in the pitch. Ni vitu vizuri sana. Amenyumbulika, yani huwezi kusema ni mtoto wa miaka 22. It's like unamkadiria kwenye miaka 17. Yaani wachezaji ambao wananyumbulika, wamejua, wamekuja, wamesajiliwa Yanga, wanajua nini wanataka kwa Yanga. Yeah.
Wiki hili tunaelekea kimataifa sasa. Je, yeah, matokeo haya unahisi ndio yanakupa mwanga kwamba unaenda kufanya vizuri zaidi kimataifa?
Ndio. Kwa sababu mimi nikwambie leo hii, mbona umenikazia hilo? Leo hii tungekuja tu tukafungwa na Mashujaa. Automatically ungenifanyia interview, mimi ningekupa 50-50 za kwenda kupata matokeo wapi huko nanili Al Ahly na Al Ahly. Lakini leo hii najibu kwa sababu I'm confident tumepata magoli. Yani we have exceeded of what we were expecting. Magoli 6 si mchezo. Kama magoli 6 ni mchezo, basi kazigeuze chapati, utazila utaziacha. Yeah.
Tumalize na hii, watani wako jana wamedraw. Je, unahisi kwamba hii ndo mwisho wa kuwaweka kwenye mbio za ubingwa?
Sio mwisho, wataendelea kudraw. Yani sisi msimu huu, what I'm telling you, any trophy that will come in front of us, iwe Muungano Cup, iwe Mapinduzi Cup, iwe sijui nini, sisi tunabeba, hatuachi kitu. Iwe NBC, CRDB, tunabeba mbele yao, wanaona. It will motivate them to do. Yani kila siku tunatamani yani tubebe makombe ili itawa motivate kufanya vizuri. Lakini they are still their ears are deaf, they don't hear, they don't see anything. Kwa hiyo acha sisi tuendelee kujifurahia, acha sisi tuendelee kunyanyua makwapa mpaka even Jesus when he will come and atukute tunanyanyua makwapa kwa ajili ya furaha. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.